Umeigusa Afrika ya Kusini, nimeona na ilizungumzwa mapema kabisa kuhusiana na G20, sio mzee mwenzangu, G20 na kunafanyika pale Afrika Kusini, lakini bado inaonekana ngoma kuwa ngumu hivi kwa rafiki zako wa Marekani.
Yeah, baba.
Inaonekana kama imesuswa na Trump.
Of course. Trump ameonyesha wazi South Africa kwamba alikuwa serious toka mwanzo, unajua kwenye lile sekeseke.
Nakumbuka hata alivyoenda kule Cyril Ramaphosa ilivyokuwa, unakumbuka?
Akamwekea picha.
Ndio bwana, subiri kwanza, video hii hapa. Si ile wewe ulikuwa unasemaga hapa, kampa VAR.
Umeona bwana, alimpa VAR kumuonyesha nini ambacho kipo. Lakini kwa sisi wafuatiliaji wa mambo tunaona kama ni Marekani kukosa maslahi yake. Kwa sababu wewe kama ni mpenzi wa amani, kuna maeneo hayana amani duniani.
Yes, yes. Nakubaliana na wewe.
Unazungumzia eneo kama Al-Fasher kama sikosei pale Sudan, ambalo mauaji ya kutisha yanaendelea kutokea. Ni mauaji ambayo yameripotiwa mpaka waandishi wa habari of course wa Al Jazeera wamekamatwa. Wewe kama ni mpenzi wa amani, kwa nini hautupii macho katika hayo maeneo? Na maeneo mengine duniani ambayo amani imetoweka, unakuja kudili na maeneo ambayo kimsingi ukijaribu kupima hoja kwamba eti sijui nani ananyanyaswa, nani ananyimwa ardhi, tunaona ni vitu peti kidiplomasia. Na ukijaribu kuangalia kauli za hivi karibuni hata za Trump kuhusiana na Ukraine, ambao aliwataka wawe na madini aina fulani kwa ajili ya kuendelea kupata msaada, zinatoa mtazamo ya kwamba Marekani yuko sehemu yoyote kimaslahi. Yani hajikuti tu kwamba urafiki na Marekani na kadhalika. Kwa hiyo
Trump anasema anatazamia kuandaa G20 ya kwake mwakani 2026 na haoni haja na namna ya G20 kufanyika Afrika ya Kusini.
kuna kipindi mchungu hapa alichambua kati China, South Korea na Russia wanaimarisha pesa yao ambayo inaungwa mkono of course na India na mataifa mengine makubwa.
Sarafu.
Akasema kwamba unatafutwa mwisho wa ubabe wa kimagharibi, ubeberu wa kimagharibi. Sasa umagharibi unaonekana ni mgumu kuondoa licha ya hizi nchi kujaribu kujitutumua. Na of course nimeangalia juzi hata mikutano ambayo Trump amefanya na hizi nchi ambazo aliziwekea riba kubwa, kodi kubwa.
Wakina China wenyewe huko,
Unaona ni unampima, unaona ni kama mtu anajaribu kutaka kujishusha, lakini anajishusha kwa machale, goti alifiki chini, yani anakuonyesha bwana, sasa ngoja tu yajenge, kwa sababu China naye anajitutumua na kadhalika, lakini bado anaonekana ni mtu ana nguvu.
Kina Korea.
Angalia kauli zake, anazungumza katikati ya watu ambao walishamuonyesha hadharani, bwana, sisi tuna mpango wa kujitegemea, tuna mpango naye siku moja uje tuna sisi ni majanti, lakini bado anatoa kauli kama hizo za kuzungumza jinsi ambavyo anaweza anatafuta G20 yake.
Anakuja kuifanyia 2026 kule.
Maanake ni kwamba ukimpima Marekani anataka akae katika eneo la maamuzi duniani.
Ni kweli.
Kama superpower.
Yaani akisema yeye amemaliza.
Akikatiki amekatiki.
Sasa angalia. Mzigo ni Novemba 22, sio? Mkutano ule. Taarifa za awali mchungu zilikuwa zinasema maafisa yani yeye atakuja. Wataenda maafisa pale kushiriki nini kutoka Marekani. Lakini hivyo kwenye ukurasa wake anasema hata maafisa wake marufuku.
Yes, kwanza ni muhimu kufahamu kwamba kwa nini Trump amekuwa anaitazama South Africa katika mtazamo mkali zaidi wa kihafidhina. Cha kwanza ni kwamba Trump amekuwa akijenga hoja kwamba kuna wale ambao wanaitwa Africans au Afrikana. Afrikana hawa ni walowezi wa kizungu ambao walikuja South Africa karne ya 15, karne ya 16, ambao wao ukitazama walikuja kuhodhi mashamba na migodi. Sasa tunafahamu kuna harakati nyingi za South Africa katika kujikomboa na kile ambacho kinachoitwa ubaguzi wa rangi, na baada ya mwaka 1910 uhuru wa minority na mwaka 1994 uhuru wa majority, tukashuhudia serikali ya chama cha ANC, African National Congress, imeweza kubinafsisha mashamba na migodi ya wale Africans ambao Trump anasema kwamba wamekuwa wakinyanyaswa na wamekuwa wakionewa. Na tukashuhudia kwa mfano akaweza kuitaka serikali ya Marekani iweze kuwachukua hawa Afrikana waweze kupewa hifadhi Marekani. Hiyo la kwanza. Kwa Trump amekuwa akisema wazi kabisa kwamba wale wazungu makaburu wamekuwa wakinyanyaswa ndani ya nchi ya South Africa. Lakini cha pili ni hoja ya South Africa kusimama kidete dhidi ya kuitaka Israeli iweze kushtakiwa kwenye ICC na kwenye ICJ. Hizo ni hoja mbili za msingi. Lakini kutazama kikao cha G20, sawa? Na tunaposema G20 jamani, ni nchi 20 tajiri duniani ambao wamekuwa wakihodhi uchumi wa dunia takriban asilimia 75.
20 matajiri wale. Na humu ndani bila shaka kuna marafiki zake vile vile.
Kabisa. Nchi nyingi kuna humo, kuna nchi Marekani wenyewe, India na nchi nyingi za Ulaya zipo humo ndani. Sasa hawa kikao cha kilichopita kilifanyika Brazil kama nakumbuka. Cha mwaka huu kinafanyika South Africa na mwakani kitafanyika Marekani. Na hivi vikao vimekuwa kila mwaka kunakuwa kuna mwenyekiti mpya ambao anabadilishana. Ametoka Brazil akampa South Africa, South Africa ampe Marekani ndani ya mwaka mmoja mmoja. Sasa Trump mwanzo alisema kwamba hatakuja Afrika Kusini,
Maafisa watakuja.
atamtuma makamu wake wa rais JD Vance kuja kumwakilisha.
Mwakilishi.
Lakini juzi anasema hata JD Vance hataenda. Maana ni kwamba Marekani hawatazuia. Sasa hiyo kidiplomasia cha kwanza inaitwa ni boycott, kususia. Kuna kwamba zile sera za South Africa za mambo ya nje ni kama Marekani haziendani na mtazamo wake. Na tukashuhudia kwa mfano mabadiliko makubwa ya sera ya mambo ya nje ambayo inaongozwa na Trump, ambayo maarufu kama American First Agenda, kwa maana kwamba kuiangalia Marekani kwanza kwa lengo la kulinda maslahi mapana ya Marekani na kuweza kupunguza bajeti mbalimbali za masuala mbalimbali ya kimataifa. Sasa ajenda kubwa kutazama za G20 zimekuwa ni kutazama na kuangalia global insecurity, kwa maana kwamba usalama wa kimataifa moja, lakini swala lingine sasa hivi tumeshuhudia swala la economic recession, mdororo wa kiuchumi, lakini swala lingine tumeshuhudia swala la uhamiaji, illegal immigration, ambayo imekuwa ni tatizo kubwa kuna nchi za Ulaya. Kwa hiyo ajenda za kuna mkutano zimekuwa zikibadilika kutokana na mustakabali wa kimataifa. Sam hapo amesema vizuri kwamba Marekani amekuwa akiangalia maslahi yake ya kimkakati, na kama unafahamu kwamba chama cha Republican almaarufu kama Grand Old Party, hichi ni chama ambacho kimekuwa kikitaka Marekani iweze kutawala mifumo mbalimbali ya kimataifa.
Kwanza.
Na mtazamo wa Trump ni kutaka kwamba aweze kuwa boss, kama ni mtu ambaye anaamua mustakabali wa kimataifa almaarufu kama ni hegemonic power. Sasa je, yeye kususia kutokuhudhuria maana ni kwamba inaenda kufifisha ajenda za kimataifa, kwa sababu hizi nchi tajiri zikutana zimekuwa zikizungumza ajenda mbalimbali za kimataifa, hata kutoa msaada wa kimataifa. Kutokana na Global Insecurity Index inasema wazi kabisa kwamba kuna kitu ambacho kinachoitwa global insecurity, ukosefu wa usalama wa kimataifa.
Wa kimataifa.
Maana ni kwamba kuna mizozo zaidi ya 70 duniani. Kwa hiyo hawa wakikutana lazima waweze kukaa kudiscuss.
Wanaangalia vitu vyote hivyo.
Kwa hiyo kutoshikwa Trump maana ni kwamba inaenda kufifisha juhudi za kimataifa.
Sawa bana. Mimi naungana na Sam kwa upande mwingine alichokisema hapa. Na huyu jamaa na mambo kususia na nini, inawezekana kawa nga maslahi wakati mwingine. Ilikuwa kana maana gani kuleta VAR kipindi kile?
Kwa sababu
Leta VAR anakuwekea na VAR mjomba, kwa mfano ndio wewe umekuja kwangu Sam. Nakuwekea na video kabisa.
Alafu anakuonyesha ona watu wanavyokufa, wanavyonyanyaswa.
ndio maana mimi nikiona Marekani nafanya hivyo huwa nauliza, kwani haioni maeneo ambayo haki za binadamu zinakiukwa?
Yeye.